Tuelekee kule Kenya ambapo wanafunzi saba wamethibitishwa kufariki dunia na wengine wakijeruhiwa baada ya darasa la shule yao kuporomoka mapema asubuhi ya leo viungani mwa jiji la Nairobi. Uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Hili ndilo jengo la mbao la shule ya msingi itwayo Precious Talent yenye wanafunzi 800 lililoporomoka muda mfupi kabla ya masomo ya siku kuanza hii leo. Maafisa wa zimamoto wa baraza la jiji la Nairobi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu walisaidiana na wenyeji kuwaokoa watoto waliokwama chini ya jengo hili. Mkurugenzi wa shule hiyo ya binafsi Moses Wainaina Ndirangu amekiambia kituo cha televisheni cha Citizen nchini Kenya kuwa jengo hilo liliathiriwa na ujenzi wa bomba la maji taka unaoendelea karibu na hapo. Bado uchunguzi unaendelea juu ya tukio hili na tutakuletea taarifa zaidi katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata.